Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika Jumaa. Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atufarijie kila hamu iliyoko kwa yoyote katika Waislamu insha Allah Taala, na hasatan ndugu zetu katika nchi ya Palestine. Mwenyezi Mungu awafariji, awapatie subra waliotangulia, Mwenyezi Mungu awarahamu wagonjwa, Mwenyezi Mungu awapatie afya, na dunia nzima kwa matata ya hapa na pale, Mwenyezi Mungu atupitishe kwa lutuf na sahala insha Allah Taala. Khutba ya leo tutazungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo ni wasia mtu kupatiliza mambo matano. Ni hadithi maarufu, lakini daiman fadhakkir inna dhikra tanfa'u almu'minin. Na hadithi hii tukiangalia umma wa sasa, haswa hii generation ambayo kwamba inayokulia, wanahitajia kukaririwa hadithi kama hii wakati baada ya wakati, kulingana na mazingira na maisha wanayoishi hivi sasa, na kupoteza mambo mengi na fursa nyingi ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapatia. Hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه اغتنم خمسا قبل خمس, patiliza matano kabla ya matano, mambo matano yapatilize kama uko nayo. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajakusudia matano yote kwa pamoja yanakuweko kwa mtu, la, yawezekana yote matano yakawa yako mkononi, na yawezekana mwingine ana manne, mwingine ana matatu, mwingine ana mawili, na mwingine huwa ana moja tu peke yake. Pia hilo moja yatakikaniwa mtu aliyoko nayo apatilize hilo moja kabla halijamponyoka akaja akapata mengine matano. Matano haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafungua kwa jambo muhimu, nalo ni shababaka kabla haramik, ubarobaro wako kabla ya utu uzima. La pili, wasihataka kabla saqamik, afya yako unapokuwa na afya kabla hujawa na maradhi. Wa ghinaaka kabla faqrik, na kujitosheleza kwako. Ghina si lazima utajiri, la, ghina ni kwa wewe wajitosha, huhitaji kuomba kwa mtu, kule kwa wewe wajitosha, patiliza kabla hujawa fukara wa kunyosha mkono kwa mtu. Wa faraghaka kabla shughlik, unapokuwa na wakati hauna jambo la kufanya, patiliza huo wakati kabla hujapata jambo likakushughulisha. La mwisho kabisa ambalo kwamba hilo likimpata mtu haya ya nyuma yote hawezi kuwa nayo, wa hayataka kabla mautik, na uhai wako kabla ya mauti. Haya ndo matano yatakikaniwa mtu apatilize kabla hajapata yale matano ya kinyume chake. La kwanza alilozungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ubarobaro, na ubarobaro ndio mara nyingi mwanadamu anapokuwa yuaishi wakati wake mwingi uko kwenye ubarobaro kuliko kwenye uzee. Utoto atakwenda nao mpaka miaka 10, 12, na uzee utaanza kule kwenye 45 au 50, itategemea mtu na afya na mengine. Na tafsiri ya ubarobaro wenyewe pia wamekhtalifiana kueleza ubarobaro ni kitu gani.
Lakini ukipima kwa kipimo hicho ya kuwa mathalan kuanzia miaka, tuchukue miaka 15 mpaka miaka 45, hapo tayari ni 30. Huu utakuwa ni muda mwingi katika umri wako umepitia kuliko kule chini na kuliko kule juu. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliangazia suala la ubarobaro. Ubarobaro ni neema kubwa. Mara nyingi barobaro chini ile ya mwanzo mwanzo huwa bado yuwasimamiwa, chakula yuwalishwa, bili ya moto yalipwa, maji yalipwa, nguo zanunuliwa, mgonjwa daktari atalipwa. Mambo mengi katika ubarobaro wa mwanzo huwa yafanyiwa yule mtu. Sasa yule mtu asipopatiliza ule ubarobaro wake katika taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akafika katika utu uzima, huwa ameshapoteza fursa kubwa katika maisha yake. Ndio hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia ya kuwa mtu anapofanya ibada, huyo mtu akawa mgonjwa au akasafiri, basi huandikiwa vile vile anavyokuwa akifanya wakati wa afya yake au yuko mjini mwake. Sasa na wewe unapokuwa umefika katika uzee, na wewe kwenye ubarobaro hukujifundisha jambo, ghaliban huwa ni mzito katika ule uzee kuyafanya yale mambo. Ndio utakuta baadhi ya wazee kwa sababu ubarobaro wake aliupitisha kupenda salati aljamaa, kupenda msikiti, utampata mpaka yuwafika kwenye hali ya kushika gogo au bakora au fimbo au chochote, hawezi kuridhika mpaka ende msikitini. Na yule barobaro ambaye kwamba hata Jum'a, hata swala za jamaa, Jum'a yenyewe hatambui katika maisha yake, ila aingie khatibu ndo yuko mwisho apate kuswali ile swala ya Jum'a aende zake. Huyu utampata kabla hajafika uzeeni ameshatupa kamwe hata hiyo Jum'a, kwa sababu alipokuwa katika ubarobaro wake hakupatiliza kuingiza mambo katika mwili wake. Utakuta wazee wameshika hizbu katika misikiti, haikuanza uzeeni, ilianza ubarobaroni. Utapata wazee wameshika tarawih hawa kuanzia mwanzo wa Ramadhani, hawezi kuacha, asikia uzito katika moyo wake. Sio hachoki, sio hapati usingizi, sio hajiwi na uvivu, yote yamjia, lakini alivyokuwa ana moyo wa hakika katika mwili wake, moyo wenye afya, hata kama mwili umerudi nyuma, basi utamkuta mzee kama yule kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani, tarawehe hakosi, hizbu zake hakosi, ada zake za dini, za dhikri, za chochote hakosi. Kwa nini amekuwa vile? Kwa sababu katika ubarobaro ilipomwingia ikakaa kwenye system, akawa hawezi tena, ule mwili wake haukubali. Iwe kuna adhan apuuze, iwe kuna tarawih asiende, iwe kuna jambo la dini asifike, kwa sababu ya ubarobaro. Kwa hiyo barobaro anapoingia katika nje ya mambo ya dini, hata anapokuja kutubia, anapotaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu, huwa hurudi guu moja moja mpaka awe ameafikiwa sana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza jambo kama hili. Ndio hadithi nyingine ya kutilia nguvu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, siku ya Kiyama kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa vile vivuli saba ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipanga. Kiyama ardhi itakuwa shaba, ardhi itakuwa shaba na hakuna duka la viatu. Tutafufuliwa sisi hufatan uratan, bila ya viatu, bila ya nguo. Hata Saida Aisha akashtuka akamwambia, ya Rasulullah, bila ya nguo?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wapi mtu atapata wapi wakati wa kumwangalia mwenzake wakati hukumu ya Mola iko mbele yake? Utakaa utungulie, utatungulia hapa tu, kule hakuna tena. Hapa kwenyewe ukiwa wewe watungulia, ukisikia pancha tu wewe mwenyewe washtuka, hata wataka kujua kuendelea nini kule. Je, ikiwa ni pancha ya amali yako mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, utapata nafasi ya kuangalia yule au kumwangalia huyu? Ardhi ni ya shaba, viatu hakuna, jua limetoka 149 million kilometers. Jua hivi sasa liko na 149 million kilometers takriban. Twalia kitoka jua kali, kisunzi, kitwa, wataka kupumzika, presha. Sasa jua kama lile lije mpaka karibu na kitwa. Kwa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu watatokwa na majasho na kila mmoja na amali yake. Kuna wengine watafika mpaka kuogelea kwenye majasho yao, wengine atakuwa magoti, wengine atakuwa vifua, kila mtu na amali yake. Na hiyo ni teknolojia Mwenyezi Mungu atayafanya majasho awe na wewe tu, sio kwa atamwagika usema si atamwagika. La, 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 kule kuna mambo mengine ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu watakuwa watafuta kivuli mahali pa kujikinga na jua kali kama hili, basi ujue mojawapo ni shabun, ni barobaro ambaye kwamba atakulia katika ibada. Barobaro badala ya kuvutwa na mipira, avutwe na chatting, avutwe na waimbaji, avutwe na haya na yale. La, akaona la, hapo sipo, kwangu ni msikiti, kwangu ni Qur'ani, kwangu ni anashid, kwangu ni hadith, kwangu ni darsa, kwangu ni mzazi, kwangu ni kazi. Haya ndio ambayo kwamba barobaro anapokulia nayo, na bila ya kuwa amekatazwa kucheza. La, barobaro hajakatazwa. Uislamu umeeleza mengi ya kuhusu barobaro. Wafaa kuteza, lakini kwa wakati. Wafaa kuangalia mpira, lakini kwa wakati. Lakini wewe kuanzia asubuhi akili yako yote player huyu, mechi hii, mshindi yule, jazi hii, uniform ile, umekuwa wewe umetekwa. Hili la kutekwa ndilo ambalo kwamba haliruhusiki. Lakini barobaro wakati wa kucheza yuwacheza, wakati wa adhan asema labbaika ya Allah, huyu ndio barobaro. Wakati wa kupumbana na wenzako, choma choma, mwende mkale chipsi, haina shida, kula chipsi, kula mshakiki, katembee. Lakini akisikia adhan ajua sasa ni msikitini, hataki chipsi wala hataki chochote. Bakhin bakhin, kama yule sahaba alivyokuwa ameshika tende iliposimama jihad, akaona kuzipeleka kwenye mdomo kwangu napoteza wakati, akasema bakhin bakhin, fa alqa tamaratin kunna fi yadihi, akarusha tende zilokuwa mkononi mwake akakimbia kwenye jihad. Huyu ndio barobaro ambaye kwamba atakuwa na dhil yaum alqiyama. Lakini barobaro wa kuswali by mistake, yani kuingia msikitini kwenyewe mpaka mtu shangaa, huyu kuna nini leo? Kuna harusi, kuna kifo, yani hakuna sura zake msikitini. Kwenye jambo pia, huyu amfikaje leo huku? Kwa nini uwe na sura kama hiyo? Wengine yani wameshajipatia title za mambo mabaya kuanzia kichwa chake, akitokezea tu utajua huyu mtoto ana shida huyu, namna alivonyoa, namna alivyochana, vile alivovaa, utajua huyu mtoto huyu hayuko tena na Mwenyezi Mungu, huyu mtoto ashatekwa na wimbi la shaitani. Shati aliyoivaa, suruali aliyoivaa, mwendo anautembea, mpaka we mwenyewe hata kusalimiana naye na kuzungumza naye wazungumza na udhu. Wewe mtu mzima ona hapa nikikosea tu kidogo atanifyetua mtoto kama huyu, kwa shakli ya ukosefu wa adabu ambao kwamba uko nao. Shada, kwa nini? Kwa nini wajitukana kuanzia duniani na akhira bado, wakati wewe Mtume anshakupa fursa, ukikulia katika ibada una kivuli siku ya Kiyama.
Kwa nini wapoteza fursa kama hiyo? Uenda kinyume, watupa ibada, uende ukachomeke na jua siku ya Kiyama. Nani amekuchaguza? Nani amekuambia uende barabara hii? Kitu gani kizito kilioko huku? Nani amesema kuingia msikitini kuna fees? Huingii, lakini kwenda kucheza mpira mutachanga mukakomboe mahali pa kucheza mpira. Maji bure, feni bure, hakuna tikiti ya kuingia kule, kila kitu paka ulipe. Kwa hiyo barobaro unapopatiliza umri wako, una jambo ambalo kwamba umeahidiwa, utakuwa na kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba kila mtu atamani kuwa na kivuli kama kile. Ndio Mtume akasema shababaka qabla haramik, ubarobaro wako kabla ya utu uzima wako. Na wale ambao kwamba wenye wazazi, tumia afya yako na ubarobaro wako katika kumhudumikia mzazi. Mzazi aweza kupata umri mrefu na wewe ukasongea ukaingia huko huko, ikawa hata kufanya lolote huwezi. Sasa watamani laita shababa yaudu yauman, watamani ubebe hata kama ni kisahani umpatie babako ale, huwezi. Watamani ukimbie mbio utafute dawa umnunulie babako, huwezi. Watamani umshike mkono umpeleke mahali, huwezi. We mwenyewe wataka kushikwa, we mwenyewe wataka kununuliwa, we mwenyewe wataka kufanyiwa kila jambo. Shababaka kabla haramik, patiliza ubarobaro wako, angalau ukitoka katika umri wa ubarobaro umejaza thawabu, umejaza ajr kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaanza na mtu muhimu kama huyu ambaye kwamba ni shababaka kabla haramik. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilihimiza wasihataka qabla saqamik, patiliza afya. Afya ukiwa nayo waweza hata ukalala saa 8, saa 7, si una afya, na utaamka saa 10. Wewe fanya kama una ndege utapanda siku hiyo. Wewe fanya kila siku una ndege utaipanda. Ukiwa una ndege utaipanda, sio kwa utalala, hulali kamwe siku mzima. Kwa nini nitapanda ndege? Sasa na ndege ya Mungu hii swala ni ndege nayo, ndege yenye kukutengenezea mambo yako yote. Wacha ile utaenda kusimama kwenye queue wa kufanyia check-in, upande kiti, ukitoka ukishuka uende ukatafute begi lako. Hata ni mateso kamwe. Na hata mara nyingine husikitisha haswa kwa baadhi ya watu. Mtu ataingia msikitini atasema, ah jamani, hii mifereji iongezwe hapa, husimama mpaka usubiri mtu mmoja amalize ndio aingie. Yule mtu mmoja kusubiri kwake yeye ni kesi. Kwa nini kuwe kuna mtu mmoja? Yeye ataka kiingia mfereji tayari wamsubiri yeye. Na huyo huyo atakwenda kwenye maofisi, atakwenda kwenye mabenki, atakwenda kwenye ma airport, mbele yake kuna watu 30 wacheka na furaha. Upungufu wa imani. Kuna shida katika roho yako. Kwa nini kule katika dunia wawaswika wala hulalamiki, lakini katika dini ndio huwa kwa nini hivi, kwa nini vile? Kwa hiyo masala yatakikaniwa mwanadamu apatilize afya yake. Wewe ukiwa na afya utafanya mengi. Kama ni qiyami layl kwako itakuwa nyepesi, haiwezi kuwa ni nzito. Una afya barobaro. Vipi washindwa kuinuka saa 10 za usiku ikawa ndio nidhamu yako ya maisha? Kuna shida gani? Anainuka saa 10 za usiku hushikwa na kensa? Anainuka saa 10 za usiku hushikwa na sukari? Anainuka saa 10 za usiku hushikwa na presha? Kuna jambo gani mtu akiamka saa 10 za usiku hushikwa nalo? Hakuna. Basi tu uvivu na kutopatiliza afya. Afya ni kitu muhimu. Kitu gani cha kufanya wewe mwenye afya usiswali 4 rakaat za sunna kabla dhuhur? Kitu gani? Kiuno kizima, mgongo mzima, magoti mazima. Nazungumza mtu wa kusimama, mimi nazungumza mtu aweza kusimama haswa, hata wazee wetu mashallah kwa masunna hatuwawezi. Mimi siko kule. Yeye ameswali kabla na atakaa kwenye kiti ataziswali, na ukamweka kitandani ataziswali. Lakini sisi tunaukulia Uzito uko wapi? Ufike kabla salati dhuhuri kwa dakika 5-6 uswali arba rakaat zilohusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kablia ya dhuhuri ni 4 na baadia ya dhuhuri ni 4, waswali 4 kabla na 4 baada. Yani wewe ukitoka pale huwa una rakaa 12, 4 kabla adhuhuri, 4, 4 baada. Shida iko wapi katika kuswali? Na wewe una afya, goti zima, kiuno kizima, mikono mizima. Sasa mwambia Rabbi, mimi nashukuru hiyo neema ya kiuno, Allahu akbar. Iko rakaa za kushukuru Mola subhanahu wa ta'ala. Lakini utasubiri mpaka sasa uwe una goti, wata usiswali kabisa. Afya, Mtume sallallahu alaihi wasallam ahimiza sihataka qabla sakamik, patiliza unapokuwa na afya yako katika kufanya ibada. Some Qur'ani kwa wingi, swali sunna kwa wingi, mtii mzazi wako, mhudumikie kwa wingi, fanya kazi kwa wingi. Pia usijilimit sana, madamu una afya, tumia afya yako katika mambo ya sawasawa. Fanya kazi kwa wingi, ingiza income kwa wingi, angalau at least wewe umegenerate income kubwa katika wakati wa afya yako. Ukiwa mgonjwa utabakia kuibiwa kama umekiweka, na kama huna kitu itakuwa sasa ni kuomba hapa na pale. Kwa hiyo masala ya afya, tupatilize afya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili ni jambo la pili ambalo kwamba amelihimiza. Ndio utaona hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tadawu ibadallah, hataki watu wakae na ugonjwa, fanyeni dawa ewe waja wa Mwenyezi Mungu. Fa inna likulli da'in dawa, kila maradhi yana dawa, ili watu wawe na afya. Ndio mtu akiwa na afya yuwa na nguvu. Hadithi nyingine atuambia almu'minul qawi ahabbu ila Allah, huyu mu'min mwenye nguvu apendekeza zaidi kwa Mola subhanahu wa ta'ala kuliko minal mu'min adh-dha'if, wa fi kullin khair. Kwa hiyo masala ya afya, haswa hii maisha tuliyoko nayo hivi sasa, usijione wayapeleka wewe, haya maisha twapelekwa. Wale wenye kuelewa waelewa, haya maisha twapelekwa sisi kama ni toi tu, twapelekwa hivi tukirudishwe kwa kuna wenyewe. Huu ulimwengu una wenyewe. Chakula chetu, maisha yetu, uchumi wetu twakontroliwa, twapelekwa. Hata wewe wenda tu basi, wajaribu kujikazakaza na kujikontrol, wafaulu mahali pengine, na mahali pengine huwa pamekazika kukazika, lazima uende watakavyo wao. Magonjwa mengine yatengenezwa haswa, na hayo mambo yamethibiti. Magonjwa mengine hutengenezwa haswa. Sasa kabla wewe hujapatikana na maradhi ya kikawaida au ya kutengenezwa, patiliza hii afya uliyoko nayo sasa kwa kufanya ibada na kufanya kazi. Haya yote mawili yako pamoja. Ndio utakuta Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anaposifu watu wazuri huwa asema waamilu salihat, waamilu salihat, na ile aya nyingine ahsanukum amala, sio ahsanukum ibadatan, la, ahsanukum amala, mzuri zaidi kwenu nyinyi kwa kufanya jambo. Kama ni kuswali uwe ni ahsanu ibadatan, kama ni kazi ahsanu shughlan, kama ni dereva ahsanu saiqan. Namna hiyo kila mahali unapokuweko uwe ni ahsan. Kwa hiyo sisi tutatakikaniwa kwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapatia neema ya afya, tumia afya yako. Itakuja wakati afya itaondoka, haidumu. Hakuna afya ya kudumu. Mwanzo hasa ulimwengu tuliokuwa nao wa chemicals huu, afya zetu za vurugika vurugika. Mbali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kuwa sisi hatusubiri kiyama kusimama ila kwa mambo saba. Katika alotaja ni maradhan mufsida, hiyo lazima liwepo. Kiyama hakisimami mpaka kuwe na maradhan mufsida, maradhi yenye kuharibu figo, moyo, kensa, maradhi ya kuharibu haribu ndio ambayo kwamba yameenea. Kwa hiyo haya masala ya afya Katika huu umri ambao kwamba yule Mwenyezi Mungu amembahatikia, amempatia bakhti ya kuwa nayo, apatilize afya yake kwenye ibada na kwenye kazi. La tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wa ghinaaka qabla faqrik, na kujitosha kwako. Ghina si kuwa ni tajiri una mamilion, la, ghinaak kujitosha. Madamu wewe umejitosha, walala, walipa kodi, wala wamsimamia mtoto wako, huendi kuomba. Hii hali ulioko nayo hii ipatilize kabla hujawa katika fakar. Ukiwa katika fakar, ukiamka asubuhi wafikiria mchana nitakula nini, mchana hukutanganya, wafikiria usiku mimi nitarudi vipi nyumbani na mtoto na mke. Na si ajabu na nafsi ikakupeleka ukazungumzia urongo kuomba au ukaibe. Huo wakati wa kushughulisha akili yako, basi kabla haijafika hali hiyo, madamu wewe uko kwenye ghinaak, patiliza hiyo nafasi, mwabudu Mungu, mfikirie Mwenyezi Mungu, fikiria akhira yako, tengeneza kabri lako, tengeneza dunia yako na akhira yako. Lakini unapoondoka hapo katika ghinaak ukaenda kwenye fakar, utakuta sasa neema ya ghina ilikuwa namna gani. Ndio ulama wanatuambia masala ya ghina si masala ya kudumu. Ghina haidumu, waweza ikawa iko kwako, ikaenda kwa watoto, ikaenda kwa wajukuu, ikaja kakatika kule mbele. Ndio anatuambia hao kina Firaun, nipatie wajukuu zake wenye utajiri ule ule wa Firaun. Saidna Uthman bin Affan na masahaba kadhaa waliokuwa ni matajiri, Abdurrahman bin Auf, vizazi vao wamebakia katika ule utajiri waliokuwa nao wao, vimepotea. Kwa hiyo masala ya utajiri si masala ni permanent. Famili hii itakuwa tajiri mpaka siku ya Kiyama. La, hakuna hilo, halijaandikwa kwa Mungu hilo, hakuna. Utajiri kuna mahali utakuja utapotea. Ima kizazi kimekuwa kikubwa, watu wakorofishane, mali yapotee. Wewe umeweza kudhibiti kwa sababu kizazi ni kidogo. Mbele roho zibadilike, hawajui kuelewana, kutoke mtoto ambaye kwamba hakuleleka katika dini, apore pore mali, afilisishe, mambo yote yapotee. Lolote laweza kutokea mbele. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ghinaaka, hizi ni vitu havidumu. Vote alizovitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vitu havidumu. Ubarobaro haudumu, afya haidumu, na kujitosha haidumu. Iza kutokea jambo lolote ukawa ni wa kudhalilika mbele ya watu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yake alikuwa akijilinda kwa Mola subhanahu wa ta'ala min al-faqr. Allahumma inni a'udhu bika min al-faqr, ya Rabbi najilinda kwako nisifike hapa kwenye ufukara. Ufukara ni unyonge, ufukara ni taabu, ufukara ni shida. Ndio mpaka kuna ile kauli ya kuwa ufukara waweza ukamfanya mtu akawa kafir, atakuwa hana njia, hajui afanye nini, mpaka yuatumika vibaya kwa sababu ya ufukara. Madamu wewe wajitosha, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa wajitosha, kisha patiliza huko kujitosha kwako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa faraghaka kabla shughlik. Hili jambo la nne Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhimiza nalo, faragha yako kabla hujapata chenye kukushughulisha. Mtu hawezi kuwa na faragha siku zote. Wewe leo una faragha ukaipoteza, hukuitumia kwenda msikitini kabla al-adhan. Huna kazi na msikiti pia nao huipi kazi. Angalau huna kazi basi ushughulishe msikiti na kazi. Kazi yenyewe ni ufike kabla al-adhan, nia i'tikaf, swali sunna, shika mswahafu, nyenyekee Mola. Sasa watu wengine utawapata wa wenyewe hawana la kufanya na wakati wote kwenye baraza. Hesabu magari ya watu, hesabu watu, huyu ameingia leo, huyu amesafiri. Ukienda kwake una habari ya mtaa mzima. Watu namna hiyo, habari za mtaa mzima, jua mpaka huyu mke wake alitoka ile ampanda tukutuku fulani. Yani hata ukitaka kujua mke wako ampanda tukutuku gani, wewe kamtafuta huyo mtu wa wako kila mahali.
Mke wangu alikuwa kuna ile tuktuk ya red hapa ilipita. La ilaha illa Allah. Faragh, hana jambo la kufanya, badala kulitumia katika ibada, atumie katika dini, ajitumie katika kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amekuwa kama CCTV, yuwa capture tu mambo yanayoendelea. La, tusiwe ma CCTV. Kuwa mtu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madamu umeondeka au kama hukuondeka lakini una time ambazo kwamba zimekaa kwako hazina kazi, zitie kazi, usiziwache hivi hivi. Shetani yuwapenda faragha. Shetani akimkuta mtu ana faragha huja akampa program. Sasa wewe weka program kwenye faragha yako. Watoka kazini saa 11, nenda nyumbani, kajitayarishe vizuri, ondoa jasho la kazi, vaa nguo vizuri, tafuta rafiki mzuri, zungumza kidogo, haina neno, habari za ulimwengu leo, habari za famili kadhaa kadhaa, bila kusengenya mtu. Kuna lazima kusengenya jamani? Zungumza tu habari za kijumla. Kabla al-adhan, ingia msikitini, leta istighfar, msabih Mwenyezi Mungu. Kumsabih Mwenyezi Mungu kabla tului shamsi na kabla ghurubi shams ni katika nyakati zenye kukusudiwa kumsabih Mwenyezi Mungu na kuleta istighfar. Kwa nini wewe time ile ndo wasengenya watu, wapeleka istighfar, wewe wapeleka kusengenya na fitna na urongo na usabasi na kadhaa? Lesh, madamu unao wakati upatilize kwa kumsabih Mwenyezi Mungu. Nenda msikitini, huwezi msikitini ni mbali, nyumbani kwako, kaa mahali, mswalie Mtume, lete istighfar, soma Qur'ani. Hizi nyakati za faragha, nani amesema lazima ziende kwenye WhatsApp? Nani amesema hivyo? Aya gani? Aya gani imesema wakati wa faragha lazima uingie Facebook, uingie Instagram? Hakuna. Lakini tuna aya na hadithi zenye kusema msabih Mwenyezi Mungu, mtaje Mwenyezi Mungu. Hizi hatutaki kuzi-apply kwenye maisha yetu. Kisha sasa unaposhikika unakuwa ndo huwezi tena kuyafanya yote. Ah, wallahi siku hizi sijashika mswahafu, unajua ninapata kazi. Umpata kazi kwani ulipokuwa huna kazi ulishika mswahafu? Kwa hiyo masala ya faragha tupatilize kabla ya kupata jambo lenye kutushughulisha. La mwisho, wa hayataka kabla mautik. Haya mambo yote matano ni mambo hayadumu. Uhai kabla ya kufa. Ikiwa wewe hutokuwa ni mwenye kupatiliza yote haya, basi muogope Mungu, kuna kufa. Wewe na ubarobaro wako na pesa zako na afya yako na shughuli zako, waweza ukapata ki accident tu mara moja, ukasikia inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umelala ukiamka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yatokea. Umejiandaa na jambo gani? Uhai wako kabla ya kufa. Sasa pale unapokufa ndo rabbi rji'uni, rabbi rji'uni, hakuna tena hapo. Qaulun huwa qailuha, ni neno tu huyu. Hata akirudishwa tena katika dunia atarudia pale pale mahali pabaya, kwa sababu nafsi yenyewe haina Mungu ndani yake. Lakini tunapolelea nafsi zetu kwa kumpenda Mwenyezi Mungu, kuswali, kusoma Qur'ani, kustaghfiri, twafurahi, twatoka, twenda outing, twazunguka, twala, twenda hotel, hakuna shida. Sisi ni watu wa dunia hasana na akhira hasana. Lakini kupuuza dini, kufanya dunia ndio hamu yako yote, hapo ndio ni hatari. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atubadilishe hali mbaya, atutie kwenye hali nzuri, na kwenye hali nzuri atuzidishie hali nzuri insha Allah Taala. Wal afwa minkum.